Mtandaoni
Wajua kwa mtandao jana kulikuwa kumewaka moto.
kuna washona nani?
Eti nini?
Nini?
Wakenya wanasema kwamba DNA results zimetoka za wale watoto wa marehemu mbunge wa Matungu yule Murunga.
Za nani? Yes.
Sasa unajua kuna yule dada ambaye alikuwa amesitisha mazishi kwa kiasi fulani, anaitwa Wangoi. Wangoi alikuwa amesimamisha kidogo, akasema kwamba bana, pia na mimi nifahamike kama mke wa marehemu kwa sababu tulikuwa naye na watoto wawili. Wakazungumza naye, kumbuka marehemu Murunga kuna wake wawili tayari. Kwa wale wake wawili wakasema ni sawa, si tuko tayari, fanya nini? DNA ifanywe wale watoto wawili, lakini tunaomba mturuhusu mtupe mwili tuweze kuzika. Mwili ukatolewa, mheshimiwa azikwe. DNA imetoka hiyo jana. DNA inasema kwamba ndio watoto wawili walipatikana, lakini mtoto wa kwanza ndo mtoto wake nani? Marehemu Murunga. Mtoto wa pili DNA imekataa. Wakenya wakazungumza wasema, inakuwaje?
Wakisema Aje?
Mtoto wa pili anawezaje kuwa si wake, wa kwanza ndo awe ni wake?
Si DNA imesema. DNA imesema mtoto wa kwanza ni wake na wa pili si wa.
DNA ndo wake, mtoto wa pili si wake.
Hapo matokeo ni hivyo huwa tu.
Lakini Ateya, sikia na unielewe.
Lakini nini? Si DNA ndio ya kudhibitisha.
Sasa ndio sikatai.
So Wakenya shida yao ni
Kama huyu mwanamme Mr. Murunga marehemu alifariki, ndio labda alikuwa anajua mtoto si wake biologically, lakini alikuwa anamlea na kumkuza kama wake. So wakati mali italetwa kwamba wanataka kugawanya mali kwa watoto wake, na isemekane wale wake zengine wakubali waseme kwamba watoto wanagawanywa mali, alikuwa anamlinda kama mtoto wake.
Sasa unajua mahali wameharibu ama mahali huyo bibi aliharibu ni kwa kusema huyu ni biological father.
Eh? Eh?
Unaona? Mtoto, mimi nikichukua mtoto wa ndugu yangu na nimlee, he becomes part of our family. Nikiadopt mtoto nimsomesha, ama nikipata mtoto nimpatie scholarship, naweza msomesha kama wangu na akue kama wangu, akuwe entitled kwa kila kitu kwa ile nyumba. Lakini huu bibi Melody, na nyinyi kila saa wanasema mama ndiye anajua baba ya mtoto. Huu bibi sasa, huyu mke wa tatu wa nne ama you know, yeye mahala alikosea. Kama alijua mtoto si wa Murunga, angesema huyu mtoto wa kwanza ni wa Murunga, wa pili ni wangu.
Wakati
Lakini Murunga ndio amekuwa babake, amekuwa mlezi wake, na kwa sababu ameaga huyu mtoto atakosa vitu vingi, hata yeye ningependa ajumuishwe kwa kile kilicho kidogo.
Wajua wakati mwingine hata kitu kinatokea unajikuta kwa pressure fulani, hata haupewi nafasi ya kuzungumza.
Toka hapo mpaka anaenda mahakamani, anakosa nafasi ya kuzungumza wapi, na akaenda mpaka mahakamani, si huko ndio angesema basi.
Ngoja, unajipata kwa pressure fulani. Sikia, alijua mahakamani ndiye atasikizwa, huko ndiye alijua atasikizwa. Alijua huko ndiye atapata platform ya Wakenya kumsikiza na familia kumsikiza.
Ai, mama
Kwa hiyo kama imebainika kwamba mtoto wa kwanza ni wake na wa pili bado amesema wa kwanza ni wa Murunga, wa pili si wa Murunga biologically, lakini ni wa Murunga kimalezi.
si wake, wa pili si wa Murunga. Sasa wewe ndio umeleta hiyo ya kimalezi.
Amesema alikuwa anamkuza na kumlea kama mtoto wake.
Wachana. Lakini sasa Melody, nikuulize, after kuhold ransom familia nzima eti watoto hawa wafanye nini? Kile nasema I don't deny, mtoto akiwa hata mama akija na mtoto ni wako, sasa mtalea na kadhalika. Lakini swali ni mbona akaruhusu aende mpaka all the way DNA na nini, na anajua vizuri huyu si wa Murunga. Angesema tu mimi na watoto wawili, huyu wa kwanza biologically kila kitu Murunga, huyu wa pili ni wa Murunga tu kitoko.
Kimalezi.
Yes.
Na unajua sasa
Alafu tungekubali tu na story ishe.
wakienda kutoa mali, huyu wa pili si atakatazwa kupewa mali, so alikuwa anataka pia wa pili awe considered, lakini unajua mahakama can consider that.
Hapa sasa hapa lakini ndo nasema kwa mujibu wa DNA hapa kitaumana, lakini kwa mujibu wa kimalezi anaweza kuwa anajumuishwa.
So tuseme tu watoto wote ni wa Murunga, period.